Welcome back everybody, my name is Bernard, and if you're new to the channel, kindly ensure that you subscribe, like the video and share if possible. Now, leo kama unatafuta gari na uko na budget ya between 250,000 Kenyan shillings to around 2.1 million Kenyan shillings, please stay around, watch this video to the end because gari yako iko kwa hii video. So number one, tuko na Honda Fit. This is a 2010 model, light blue in color, inakuja na 1.3 liter petrol engine, alafu ni automatic, accident free, buy and drive. Look at that car, no dent on the body. Actually, it is pretty clean. Now, if you are looking for a 2010 model Honda Fit non-hybrid, please give me a call. Now, this car only needs 650,000. Remember, that price is still negotiable, so it is not a fixed price. So whoever is interested, you can give me a call, kuje uone hii gari and then tuone kama tunaweza fanya biashara. Let me show the interior. There we go. You can see the airbag is still intact, so that means hii gari haijai pata any impulse huko mbele, sawa? And then viti bado ziko sawa kabisa, and then hii gari haijai fanya kazi ya Uber. Na ndio hiyo gari iko chonjo kabisa. With a budget of 650, you can get yourself this beautiful Honda Fit of 2010 model. So pia inakuja na powered window control system over there. Infotainment system ni ile ya kitambo, lakini you can decide to upgrade upon your will. Now, kama unataka hii gari, ndio hiyo budget tumesema 650, but if you want to come with a deposit, because we understand that there are those who cannot meet the final price. Now, kama unataka kuja na deposit, kuja na deposit ya 350, the rest will be financed. Kuja na deposit ya 350,000, the rest tutakupatia financing option. But kama uko na cash, 650 and you're good to go. Let me show you the bonnet. Acha niwaonyeshe kwa engine venye engine inakaa. Hii, so ndio hiyo inakaa hivyo, iko safi sana, haina mambo mengi. Gari tumesema ni buy and drive. The logbook is here, so upon successful purchase, gari utaenda nayo nyumbani ukishafanyiwa transfer. Si ni sawa? Give me a call if you are interested. If you want to see the photos, guys, nenda pale B Auto Space utapata photos there. Next, tuko na Toyota Sienta. This is a 7-seater car that comes with a 1.5 liter petrol engine. Alafu hii gari ni automatic. Angalia hiyo gari tu vizuri, alafu niambie kosa gani hii gari iko nayo. Haina hata moja, si ndio? Now this is a KBX number plate. It's a 20, no, a 2006 model. Accident free, gari iko chonjo kabisa with the smart alloy rims over there you can see. So let me just take you all round ndo uone venye gari inakaa vizuri. Ndio hiyo, no dent on the body, gari ni accident free. Angalia gari ya 206 na bado ni safi hivi. Guys, with a budget of only 580,000, right? Kama uko na 580, right? Give me a call. Kama uko na 580,000, please call me so that you can come have a look at this car and then decide whether to buy or not. Si ndio? Gari ndio hiyo. If you want to come with a deposit, because this one can be financed. Kama unataka kuja na deposit, kuja na deposit ya 350, the rest will be financed. Ama kama uko na 300 pia unaweza kuja, alafu tukufinance. Next, kuna hii gari inaitwa Toyota Noah, KCA number plate. Let me tell you guys, if you get a good Noah, Noah that haijaifanya matatu, haijaifanya mambo ya accident, like gari ni accident free, haijaifanya matatu yoyote, please get that car for yourself, because Noah is always a very very reliable car. Look at this car, right? It's a KCA number plate. Hii ni gari ya 2007, silver in color, inakuja na 1.8 liter petrol engine, alafu hii gari ni automatic. Look at those alloy rims, guys, very very neat, well kept, and of course iko sawa kabisa. Let me just take you all around uone venye gari iko. Unfortunately this car has been locked, so we are not going to show the interior, but then let me just take you 360 ndo uone venye gari iko. Oh, nice. So we can access the interior. Sorry guys, there's a lot of reflection of sunlight, so that's why you cannot maybe see the interior that perfect, but we want to try as much as possible ndo muone interior venye inakaa. Ndo hiyo gari 7 seater, gari ndio hiyo, haijaifanya kazi ya matatu ama car hire.
Buy and drive. If you are interested, give us a call. The budget for this car is, so let me know if this car has been priced fairly. Hii gari inahitaji 950,000. Let me know kama hii gari imekuwa priced fairly. It needs 950 and you're good to go. If you want to come with a deposit, kwa wale watu wangu wa deposit, kuja na deposit ya 450. The rest will be financed. Kuja na deposit ya 450,000 Kenyan shillings and you're good to go. Alafu hii gari ni ya 208, sorry. Kama tulisema 207 tulikosea. Hii ni ya 208. Mwenye ako na 950, please give me a call. Alternatively, if you want to come with a deposit, tumesema kuja na deposit ya 450. Trading is also available. That one can also be accepted, and therefore kama uko na gari yako, maybe you want to upgrade or you want to downgrade, uko na CX-5 you want to downgrade, unaweza kujia hii gari and then tuachie hiyo CX-5, wewe uende na hii, and then of course we will be able to close that deal. Now if you want to see the photos for this car, please visit B Auto Space Facebook page, tutaweka photos pale. Tulisema kwamba tunafungua pia Instagram na Twitter. Ni venye tu tumekuwa busy kiasi, but we are working on that. Soon it will be available. Next, tuko na hii gari inaitwa Toyota Hiace. It's a KDC number plate. Hii ni ya 2014 model, white in color, 2.8 liter diesel engine. Look at that alloy rim. Nice one, very sporty. Ndio hiyo Hiace. It's a 14 seater, buy and drive, accident free. Hii haijaifanya kazi ya matatu by the way. So not unless ununue uweke kwa matatu. Imekuwa ikitumikwa privately. If you are interested, give us a call. Right? If you are interested, please give us a call. The budget for this car is 1.85 million. So if you've got 1.5, I mean 1.85 million, please give us a call. Ukuje uone hii gari, twende test drive, kama itakupamba uchukue. Now let me tell you something. Today, if you have 1.85 million, so let's say you've decided to go for this car, and another person with the same amount decides to go for investment in money market funds. 2 years later, I think you shall have bought another Hiace, but mtu wangu wa money market funds, of course ni more secure, but hata kuwa amefikisha hiyo bei ya kununua Hiace, let's say hata ya 1.8. So this one is a good investment. You can come for this car, uweke kwa car hire ama uweke kwa matatu, kila wakati utakuwa unapata pesa yako every day, right? Gari ndio hiyo. Gari ndio hiyo. Kama unataka ya car hire, it's a good one. You can come for it with 1.85 million, 1,850,000. Angalia venye viti ni safi. Guys, this one is a deal. 1.85. You can never get this car anywhere in Kenya isipokuwa B Auto Space, because B Auto Space is the only place that take care of everyone irrespective of your budget. Sawa? Now hii gari iko na shida tu moja. Hiyo kioo mmeona hapo imevunjika. So piga tu hesabu ya kununua hiyo kioo. Sio hiyo side mirror yote, but hiyo kioo ya side mirror tu peke yake. If you want to see the photos, tutaweka pale B Auto Space Facebook page. For those who have been waiting for that car that was going for 250, gari ndio hii guys. Nissan B 15 KBK number plate is a 2002 model, white one in color, inakuja na 1.5 liter petrol engine, alafu hii gari ni automatic. For a first time car buyer, this is one of the unit that I can recommend to you, simply because by the way, kuna hiyo debate yenye tumekuwa nayo pale TikTok kwamba between kuna client alinunua Nissan March na nilimpatia Nissan, I mean Toyota 110 na akaacha. Juu hiyo 110 ilikuwa ya 1999 na akaiacha, akanunua Nissan March ya 2010, budget yake ilikuwa 350. So tulikuwa tunajiuliza pale, huyu client wangu aliangukia gari ama atanipigia baadaye nimtafutie gari ingine. Juu alinunua Nissan March ya 2010 KCM X Uber, right? Lakini nilimpatia 110 safi ya 350 KAX na akaiacha. So alikuwa anaangalia number plate. Let me know. Now 110, B15, those are some of the cars that will never give you stress. Sawa? Juu nimeziuza na kwa wale ambao nimewauzia ni moja tu ndo niliona ilikuwa na taswisi kiasi, lakini zile zote zenye tumeuza no complaint at all. So please, if you want to come for this one with a budget of 250, please give me a call. Let me tell you something guys, eh? When you are coming for a Nissan B15, know that you are getting yourself one of the best cars in the market. So please, do not hesitate. Give me a call if you are interested so that you can come have a look at it and then you drive it home if possible. Now next car that we have in place is a Toyota Allion, KCB number plate, in a 2008, white in color, inakuja na 1.8 liter petrol engine, alafu hii gari ni automatic guys, eh? Look at that car. So now if you look at this car, it does not have any dent on the body. Angalia tu gari vizuri, haina dent yoyote kwa mwili. Alafu look at those alloy rims, very sporty and of course very smart. If you are looking for something that will give you quality for your money, right? Like unatafuta quality for your money, this is the car to go for. Toyota Allion ya 2008, 1.8 liter na ni automatic. Gari ndio hiyo. Now this car needs 1.05 million, that is 1 million and 50,000, right? I hope you got it right. Like inataka 1 million and 50,000 Kenyan shillings. Now the value for your money speaks. That is the best thing. Hii gari ni accident free, alafu ni buy and drive. No mechanical issues. Engine iko sawa kabisa, it runs very smooth. Gearbox picking very well, haina tatizo lolote, just a buy and drive. I know someone might be saying that price is ridiculous for this Toyota Allion, but let me tell you something, value for money. And again, everybody sells his or her property or rather asset venye anataka. So hii imeletwa hapa hivi tukaambiwa kwamba uzeni 1 million and 50,000. Kama uko interested, do let me know. Now next, tuko na Nissan Hardbody actually, KAT. We've got two of them. Tuko na hii KAT alafu tuko na ile ingine. Hiyo tutawaonyesha in the next video. So for today we are going to show you this KAT. Ni Nissan Hardbody, double cab. Kama unataka hii gari, please come with 680,000. Kwa wale ambao walikuwa wanatafuta Nissan, ndio hii gari. Sawa, gari ndio hii. Angalia hizo miguu, bado ni mpya kabisa. Angalia body, iko chonjo kabisa, hard body, logo yako ndio hiyo iko hapo. Alafu everything is neat on this unit. Kama unaitaka, please give me a call. 680,000. If you want to come with a deposit, let me tell you the deposit. Kuja na deposit ya 350. By the way, this one can be financed. Hii inaweza finansiwa. Being quite an old vehicle, but still it can be financed. Let me show the interior. Come with me. There you go. Manual gear transmission ndio hiyo. Interior bado iko tu sawa. So kama uko huko side ya sijui wapi unatafuta pickup ya kubebea ng'ombe, hizo napier grass and all that, unatafuta pickup ya kubeba sukuma ukileta Nairobi ama waru ukileta Nairobi, unaona, unatafuta pickup ya kutoa vitu pale Muthurwa ukipeleka huko kwa estate mahali huwa mnauzia. Sawa, kuja uchukue hii gari with 680. Na kama uko na deposit, kuja na deposit ya 350, the rest will be financed. Gari ndio hiyo, iko chonjo kabisa, haina mambo mengi. Gari haina mambo mengi, ni buy and drive. So kama uko interested, please do let me know. Now for someone who want to see the photos, because we understand kuna wale ambao bado hawako tayari lakini wangependa kuona picha za hizi gari, ndio ile wakati ako tayari afanye comparison. Please visit B Auto Space Facebook page and then you'll be able to see the photos. Now gari ingine yenye tuko nayo ni Toyota Hilux double cab. Actually this vehicle is very neat, well maintained, accident free, buy and drive.
KCU number plate, hii ni ya 2012. Gari ndio hiyo. Angalia venye hiyo gari ni chonjo. Mi sitawauzia hii na 2.5 million by the way. If you are interested, please give me a call. 2.1 million tufunge hiyo biashara. 2.1 million tufunge hiyo biashara. Gari ndio hiyo. Unaona? Cabin yake huko nyuma imefungwa. I mean iko na cover yake, so acha tufungue uone venye interior inakaa. Ndio hiyo. Inakaa hivyo, na pia hapa acha tufungue. Ndio hiyo. Alafu hapa kando unaona hiyo kitu ya blue. Hapo hivyo kuna place unaweza charge simu yako, unaweza charge hata laptop, unaweza charge kitu yoyote tu yenye unataka kucharge. Let me show the interior. There we go. That is how the interior of this vehicle looks like. Please, if you want this vehicle, kuja na one, I mean, 2.1 million. Kama uko na 2.1 million, nipigie simu. Mwenye anataka kuja na deposit, kuja na deposit ya 1.1 million ama 1 million. Yeah, kuja na deposit ya 1 million, tufunge hiyo biashara, uende na gari nyumbani. So, if you want to see the photos kama kawaida, kwa wale ambao wanataka kuona photos, pale B Auto Space tutaweka pictures za hizi gari, alafu uende pale uzione. Si ni sawa? Now interior inakaa hivyo, infotainment system uko nayo hapo, alafu iko pia na phone holder iko hapo, so when you are driving and maybe you want to record your journey and all that, you can use that phone holder yenye iko hapo hivyo. Acha tufungue huku side ingine tuone venye inakaa. Ndio hiyo, acha tufungue kwa engine. Gari ndio hiyo, iko chonjo chonjo kabisa. Huu ni mnyama actually. Watu wangu wa miraa, by the way, hii sasa inakimbia kukimbia. Kama unataka gari ya kubeba pia miraa, ndio hii hapa hivi. Itapeleka miraa within no second. Acha tufungue tuone engine. Come with me. There we go. That is how the engine looks like. Everything is perfect. Next, tuko na Toyota Fielder. Hii gari ilikuwa inatoka 1.35, but guess what guys, eh? As we speak today, kuja na 1.32 tumalize hiyo biashara. Kuja na 1.32 tumalize hiyo biashara. This is Toyota Fielder 2014, 2015 model, KDJ number plate, hybrid. Ukiona hiyo label ya blue hapo hivyo, inamaanisha hii gari ni hybrid. Alloy rims kama kawaida ziko chonjo kabisa. Hii gari imetumikwa, I mean, na very very good way and therefore condition bado iko chonjo kabisa. Angalia tu gari vizuri alafu niambie wewe utanipatia ofa ya pesa ngapi. Kwa sasa leta 1.32 million, 1,320,000 KDJ. Angalia, gari ni chonjo kabisa. For someone who want to come with the deposit, kuja na deposit ya now deposit, kama unataka kuja na deposit, kuja na deposit ya 700,000. The rest will be financed. Gari ni accident free, buy and drive, very clean with no mechanical issues. Angalia. And then logbook yake pia iko, so upon purchase ni gari unaenda nayo nyumbani, si ndio? Gari ndio hiyo, inakaa chonjo kabisa. Angalia tu venye hiyo gari inakaa. Very neat, well maintained and of course gari ni buy and drive venye tumesema. So kama uko interested and you are in Nairobi or any other part of the country, you can give us a call. Tuko tu hapa Nairobi, ukuje uone gari. Otherwise, see you when you come for these cars, guys.